Hi guys, karibu tena Happy Housekeeper. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Happiness, niko Oman. Karibu ndugu zangu wote ambao mmesubscribe na wale wageni wenyeji, karibuni sana. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa uzima na pumzi ya bure na kwa zawadi ya maisha kwa kila jambo. Niwape pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto. Mungu awape nguvu, awapiganie, awatetee kwa lolote ambalo mnapitia. Muamini Mungu, hajawahi kushindwa. Kama alikuumba basi anajua atakupitisha kwenye hilo jaribu unalopitia. Muamini Mungu ndugu yangu, okay? Karibu sana wale wote ambao mmesubscribe hivi karibuni. Karibu wenyeji wangu, nashukuru sana kwa support zenu. Mungu awabariki sana. Na leo nina video ya nataka kumpromote biashara ya mmoja wa mwana YouTuber mwenzangu, yani anafanya YouTube kama mimi, okay? Yuko Dubai, ni Mina Vlogs. Yeye nilichati naye jana akaniambia kwamba amefungua bed space. Na mimi nikamwambia mbona hujaniambia nikupostie YouTube? Okay? Akasema yeye kweli na hiyo ni content. Okay guys, sasa nimeona bora ni posti hiyo video na maelezo yake yako hivi. Hiyo bed space iko Deira, yes Deira. Utaona video hapo nitaiweka.
Ni Deira Sabka ndugu zangu, maana nilikuwa nimesahau hili neno la pili Sabka. Sijui natamkwa hivyo, mnisamee, mimi sio Mwarabu.
Mtaangalia hapo guys. Kwa hiyo yeyote Mtanzania ambaye unakuja Dubai huna sehemu ya kulala, kuna wanalipa kuanzia pesa ya Dubai 40, 50 na 60.
Okay, ni Sabka, Deira Sabka.
Maana yake wa chini atakuwa bei kubwa, wa kati atakuwa bei ndogo, wa juu bei ndogo zaidi. Okay. Kama nitakuwa nimekosea mtanirekebisha, okay? Na yeye pia atakuja atasema hapo kama nimekosea. Kwa hiyo ninachojua ni hivyo. 60 ni chini, 50 kati, juu 40. Okay? Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Usijisikie uko mpweke. Ndugu yangu amefungua sehemu hiyo, ni bed space, maana yake mtakuwa mna share watu wengi. Okay? Sio kwamba utakaa peke yako. Kama una uwezo wa kulipa nyingi, hamna shida. Lakini kama umekuja kutafuta maisha na umekwama sehemu au unaenda Dubai kutafuta maisha, huna mtu wa kukupokea, huna sehemu ya kulala, sehemu ndiyo hiyo. Nitataja namba zangu za simu, ukihitaji utaongea na mimi, mimi nitaongea na Mina, alafu nitampa namba zako atakucheki. Okay? Sasa namba zangu za simu ni 78 48 48 52. Kumbuka kuweka kodi namba alama ya kujumlisha 968. Usisahau, usipoweka hivyo kama uko nje ya nchi itakusumbua.
Haya sasa, nyumba yetu ndiyo hiyo. Geto letu ndio hilo. Jamani, nataka niongezee kitu kidogo hapa. Kama unakuja kuishi sehemu kama hii, hatuhitaji watu wagomvi hapa. Hata kama wewe ni mkorofi, basi ukorofi wako uache nje ya geti. Ukiingia sehemu kama hizi, unatakiwa kidogo uheshimu mazingira, usiwe mtu wa fujo, usiwe mtu wa kupigia kelele watu, usiwe msumbufu. Na ushauri wangu, kama wewe utakuwa busy na kazi, wewe rudi hapa ulale tu. Asubuhi ukiondoka wewe na kazi. Okay? Ni muhimu sana jamani, tuwe na heshima tunapoishi pamoja na watu wenye tabia tofauti tofauti. Yaani watu mmezaliwa tofauti, lazima mtakuja kuwa na magomvi nini. Kwa hiyo tuzingatie, maana hizi ni nchi za watu. Mkileta ugomvi, basi hata yule mtu ambaye ameamua kufungua kitu kama hichi mtamtia matatizoni. Kwa hiyo tuwe na heshima, tuheshimiane. Mtu ameamua kujitoa hivi, maana sio kila mtu anaweza akafanya hivi. Lazima mtu awe na ID ndo aweze kufungua haya. Kwa hiyo basi, kama mtu umekuja kweli kutafuta, unajitambua, unajua ulikotoka, unajua kilichokuleta hapo. Kama unajua umekuja hapo sio kwa nia ya kutafuta, usiingie kwenye nyumba kama hizi, utaleta shida. Lakini kama unajua umekuja kutafuta maisha, huwezi kuja kuleta shida sehemu kama hizi. Na hata kama watu wako ambao watakuwa wanakukera, wewe ukiwa na busy na kazi zako, umerudi umechoka, sidhani kama utakuwa na muda wa kupigana na mtu, kugombana. Kwa hiyo ushauri wangu ndio hivyo, msije mkamtia matatizoni mtu ambaye ameamua kufanya hivi jamani. Tujitambue, yani kuna watu wanajifanyaga ni kina mandonga mtu kazi sijui, yani kina mandonga sio mtu kazi, kina mandonga wasiojielewa.
Msilete shida sehemu kama hizi. Ukiona wewe ni mkorofi, nenda katafute chumba chako peke yako ukae. Asante kwa kuangalia, tuonane tena wakati ujao.